Kitu na kimebeba laana, pesa na imebeba roho ya laana. Unaweza ukabeba vitu vimebeba roho ya laana na ukakuta haufanikiwi au endelei. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maagent ama mawakala. Wakala mkuu wa laana ni shetani, na ikikupata mambo yako hayaendi sawa. Kama ambavyo Mungu anabariki watu kwa kuwapa mambo mema, hivyo hivyo shetani kupitia maagent wake analaani watu. Kuna mtu unakuta umeishi kulaaniwa, usiwahi pata kazi ya maana. Leo na mimi nakuja kama nabii wa Bwana, hiyo laana ikufe.
Kwa jina la Yesu.
Ukiondoka hapa, toka na favor, toka na baraka.
Amen. Amen.
Hiyo laana na mikosi ivunjike leo.
Amen.
Somebody shout fire.
Fire.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mawakala wa shetani walikulaani, leo nakuja kama kuhani wa Bwana.
Yes.
Mahali walikulaani ubarikiwe. Hiyo laana ilitamkwa kwenu ikufe leo.
Yes.
Hiyo laana ilitamkiwa watoto wako.
Yes.
Hiyo laana ilitamkiwa pesa yako. Hiyo laana ya kupata na kupoteza ivunjike leo, na badala yake pokea neema ya kubarikiwa, pokea kibali, pokea maisha mapya.
Yes. Yes. Yes.
Sema fire.
Fire.
Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Siwasikii vizuri. Ambia mwenzako badala ya kulaaniwa barikiwa. Huyo mtu mwenye aongei ama hapo. Ukikaa na mtu aongei ama, sema amen. Ambia mwenzako badala ya laana baraka iwe. Utabarikiwa uingiapo, ubarikiwe utokapo.
Yes.
Baraka ni kitu nzuri.
Yes.
Ukitembea na baraka utakuwa mtu wa tofauti.
Yes.
Leo ukiondoka hapa miguu yako ikanyange baraka.
Yes.
Uingie mahala pa baraka.
Yes.
Ninafungua laana iliyo chini ya miguu yako, ya kwamba hutawahi kanyanga mahali pazuri.
Yes. Yes.
Hii wiki ukanyange mahali pazuri.
Amen.
Hii wiki utembelee mahali paliobarikiwa. Ninavunja kila laana na ninaweka baraka ya Bwana. The blessings of God maketh rich. Hallelujah. Opposite ya baraka ni laana, na opposite ya laana ni baraka. Chagua moja, unataka nini? Uliza mtu unataka nini?
Wataka nini?
Hallelujah.
Amen.
Mi nataka baraka ya Bwana.
Amen.
Nitembee na baraka. Nitembee na baraka.
Amen.
Nitembee na baraka.
Amen.
Washiriki mahali hapa watembee na baraka.
Amen.
Wadada mtembee na baraka.
Amen.
Ndoa zenu zibarikiwe.
Yes.
Kazi zenu zibarikiwe.
Yes.
Ulalapo uamkie ubarikiwe.
Yes.
Utokapo ubarikiwe.
Yes.
Uingiapo ubarikiwe.
Yes.
Baraka iwe sehemu ya maisha yako.
Amen.
Na leo tunakatana na laana za mababu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Walioendea laana kwa uchawi na uganga wakafanya ibada na mikataba, tunakataa hizo ibada zao. Si tunataka baraka ya Bwana.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikosana na mtu na akakufanyia akakuendea kwa waganga, acha nikuelezee ili ujue unaweza kutembea chini ya laana bila kujua. Praise the name of the living God.
Amen.
Haleluya. So mtu mawakala wakuu huyu wa laana ni shetani, na anaweza akafanya mambo yako yasiende sawa, kama ambavyo Mungu anabariki. Nimesema watu anawabariki watu kwa kuwapa mambo mema. Si Mungu akubariki kwa kukupa mambo mema.
Amen.
Si Mungu akubariki kwa kukupa mambo mema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Ni kusmile ama ni kutafuna? Watu wanatafuna vitu. Usijaribu kutafuna kitu nikihubiri. Praise the name of the living God. Hiyo ni kitu demonic na ni kitu inatumikanga na shetani.
Kabisa.
Kutafuna unakamata hanga za watu. Kwa hivyo nisione mtu anatafuna. Baada ya ibada enda utafune kile unataka, hata kama ni 200 utafune. Sawa? Lakini ikihubiri sitaki kuona mtu anatafuna. Somebody shout fire. Somebody shout Holy Ghost.
Holy Ghost.
Somebody shout favor.
Favor.
Somebody say blessing.
Blessings.
Weka mikono kwa kichwa yako, pokea baraka. Pokea baraka.
Amen.
Pokea baraka.
Amen.
Pokea baraka.
Amen.
Pokea baraka.
Amen.
Watu wakuita aliyebarikiwa.
Amen.
Wasikuita aliyelaaniwa.
Yes.
Wakuita aliyebarikiwa.
Amen.
Somebody shout yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akakubariki na mema. Sema amen. Na akakubariki. Shetani huachilia laana kupitia maagent wake. Mungu naye huachilia baraka kupitia watumishi wake. Kama mtumishi wa Bwana anatangaza mubarikiwe.
Amen.
Kama mtumishi wa Bwana anatangaza ubarikiwe.
Yes.
Kuna baraka haitakuja mpaka utamkiwe.
Yes.
Sara hakuwa na mtoto mpaka malaika waliotumwa na Bwana wakaambia Ibrahimu ya kwamba mwakani wakati kama huu huyo mke wako Sara atakuwa na mtoto.
Yes.
Maana ilitamkwa. Ili baraka itembee na wewe lazima itamkwe.
Yes.
Laana ili itembee na wewe lazima itamkwe.
Yes.
Kama mazingira ya kutamkiwa baraka, ninatangaza hawatakuzuia.
Yes. Yes.
Hawatakuzuia.
Yes.
Laana iko kwa mdomo, baraka iko kwa mdomo.
Yes.
Leo nakutangazia, ukiingia kazini wiki hii barikiwa.
Amen.
Nasema barikiwa.
Amen.
Mungu akubariki na afya.
Yes.
Pesa yako si ya hospitali, haitakuwa ya madawa.
Yes. Yes.
Ukiondoka ugonjwa upone.
Yes.
Aliyokutamkia laana ya magonjwa ninaondoa.
Naondoa.
Ninakutamkia baraka ya ndoa.
Baraka ya Mungu.
Hiyo ndoa haitakuwa ya vita.
Kwa jina la Yesu.
Hey!
Hey.
Siupigie Bwana makofi.
Amen.
Amen. Musowo lilikana.
Musowo lilikana.
Kwathi mwane mundu lotenda utaone wala thuku. Ona ndonga manzi ane alathe. Ona nekala kalone chala mabudhasia. Eh?
Ndi utani
Indi utani wake wenjao.
Wimiao ni ya Yehova.
Wimiao ni ya Yehova twende.
Naswania mio yake
Naswania mio yake muthenya na chao.
Na utuku.
Twende. Nake akaethe wa hailie ta muti ula ubanditwe wa mbusi ciĩ manthĩ ũla ũciaa ũciao wa wĩvinda yaguo.
Hey, hey.
Eh?
Amen.
Tio mona ninasomia Sunday school.
Nĩwasomie pastor.
Eh?
Eh.
Eh? Anasifiwe sana. Asema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naswania mĩao ya Yehova muthenya na chao.
Na utuko.
Utuko.
Sasa wewe utinda uswani wa boyfriend. Wewe unakaa ukifikiri mambo ya ndio unalia na unashikwa na ugonjwa. Aswania mĩao ya Yehova muthenya na utuko. Wacha kuwaza mambo ya watu, utakufa wewe.
Yes.
Waza habari za Yesu. Habari za Yesu wa Nazareti. Jinsi Mungu alivyompaka mafuta, akatembea huku na huku akifanya mema. Leo tembea na power, tembea na power, tembea na Jesus.
Yes.
Stress nakataa leo, nitawaza Yesu.
Jesus name.
Amin, nitamuwaza Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Agusa mtu mwambie Yesu ndiye aliyo na habari njema na ndiye ako na final report.
Yesu Ndiye aliye na habari Yes.
Ripoti ya daktari ilikwambia uendi mbele, umebakisha miaka michache uende. Ripoti ya Yesu inasema kwa mapigo yangu umepona. Kila ugonjwa upone masaa haya.
Yes.
Kila laana ipone masaa haya.
Yes.
Umeingia boma iliyo na laana na hiyo laana ikakupiga.
Yes.
Ninatuma damu ya Yesu, hiyo laana iondoke.
Yes.
Laana ya magonjwa, laana ya kutoendelea.
Yes.
Kwenu hakuna ndoa maana walilaaniwa. Wewe upewe ndoa. Wewe upewe ndoa.
Amen.
Bwana sifiwe kanisa.
Amen.
Bwana sifiwe kanisa.
Amen.
Bwana sifiwe kanisa.
Amen.
Kama kupitia maagent wa giza tunatumiwa attacks, naye kupitia wahubiri na watumishi wa Bwana tupokee baraka na neema.
Hallelujah.
Ninatamka hiyo baraka itembee na wewe.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Mtu akasema amen.
Amen.
Aina za laana. Kuna aina za laana. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanasema nifundishe kidogo aina ya laana?
Nifundishe.
Na kufundisha aina za laana kisha tumalize. Praise the name of the living God. Aina za laana. Number 1, kuna laana za wazazi. Ambia mwenzako chunga sana. Kuna laana ya wazazi. Mbona uongei? Nasema geukia mwenzako, mwambie chunga.
Chunga sana.
Kuna laana.
Kuna laana ya wazazi.
Ya mzazi.
Ya mzazi.
Na ni mbaya.
Mbaya sana.
Maandiko measia hata kikamba taya hauna mwenyu ni kana matuko maku mongeleke na ni kana wikale monoko unze. Hey, sema yes.
Yes.
Kaina bitia.
Na one we mwe ya wewa.
Na one we mwe ya wambe we na chao.
Wina wa.
Pai mwe ya onge we watho. Taya hauna mwenyu.
Ni kana matuko.
Usipoheshimu wazazi, na wazazi tunaongea ni wawili. Una mzazi physical na una mzazi spiritual.
Yes.
Usiwahi kaa kanisa yenye upendi mchungaji. Afadhali utafute church ambao utaheshimu mchungaji. Maana unaweza pata laana.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Na hii laana ya mzazi ndio mbaya. Maana number 1 inakatisha siku za kwa za kuishi.
Na maandiko yameasema nĩw'o mwĩao wa mbee wĩna chao.
Wina watho.
Hiyo ndio sheria peke yake ambayo ndio amri ambayo iko na whatever inaitwa nini? Iko na praise the name of the living God. Amen. Hata kama si Mkamba mwambie taya au na mwenyu.
Taya una mwenyu.
Taya una mwenyu.
Taya inamaanisha namna gani?
Heshimu.
Taya Ngai inasema taya au na mwenyu.
Respect.
Unaonanga mamako kama punda, huwezi msikia. Utajua ujui umebakisha 14 days wengine. Si hapa. Sababu ya madharau. Unamchukulianga simu wakati unataka, si ndio hiyo? Kumbe unajipunguzia wakati maisha yako ya kuishi hapa. Unaishi kanisa unadharau mchungaji hata akikwambia usikii. Ila nethe anana yema.
Yani syakwa.
Hey, sema fire.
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 Patia mtu high five, mwambie mzazi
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 amebeba baraka
amebeba baraka
amebeba baraka.
na laana.
na laana.
Generation ya leo watu wanakufa premature death sababu ya roho ya madharau. Wamedharau bila kujua wanaingia kwa hatari. Zamani hatukuwa na mazishi ya young people, leo ndio imejaa kila mahali kwa sababu hawajafunzwa jinsi ya kuheshimu. Praise the name of the living God.
Amen.
Anybody aliye kama mzazi kwako, heshimu yeye. Hii kama hata upendi, wacha nihubiri. Sema amen.
Amen.
Anybody aliye mzazi, ambia mwenzako wachana na hiyo mambo ya kutoheshimu.
Wachana na hiyo mambo ya kutoheshimu.
Kuna tofauti ya workmates, wale watu mnafanya kazi na wao, na kuna tofauti ya mzazi. Mzazi sio best yako, mzazi sio rafiki yako. Mzazi wa kimwili, mzazi wa kiroho, au kumzaa halikuzaa. Leo unaona mamako mchafu ndiye alikubeba miezi 9. Leo unaona babako outdated ndiye alikuzaa. Hiyo mbegu kama angerelease ungekuwa. Mwĩai Yesu mbetangia chonze kila kikatumwa nzino ya thela ndaendania na kumbetangia. Kimwene madharau. Kuna watu hata ukimwangalia uso anakaa madharau. Unaweza dharau boyfriend, your boyfriend si mzazi wako. Huyo mnaweza dharauliana na mtusiane. Huyo hana laana juu yako, but your parent. Yaani uambiwe na mzazi njoo na boyfriend njoo, utaenda wapi? Kizazi ya leo itakimbia boyfriend, si ndio?
Kweli.
Eh? Madhi anakuanga na ujinga sana. Sawa. Sawa. Wewe unaingia kule tunasemanga asiyetunzwa na mama utunzwa na
ulimwengu.
Utajua kwa nini hiyo ili hata iko. Kuna watu wanasema pastor toka hapo maana sasa umetukamatia hapo. Laana ya wazazi ni laana inayotokana na wazazi baada ya kuwa mtoto amefanya vitu vibaya, ameshindwa kuwaheshimu wazazi wake. Wazazi wapo na ni wa aina mbili. Kuna wazazi wa mwilini waliyekuzaa, aliyekubeba miezi 9, ambao pia kuna wale wa kiroho ambao ni wachungaji. Praise the name of the living God.
Amen.
Hapa mtu anaweza akauliza, mimi baba yangu mzazi hataki niende kanisani na akasema nikienda atanilahani. Pia unafaa ujue ya kwamba sio kila kitu ambayo itakufuata kama laana, maana laana isiyo na sababu haimpati mtu. Akikulaani juu umekataa church, hiyo sio laana. Laana isiyo na sababu. Maana mzazi akikwambia beba hii kisu enda ukaue mtoto wa jirani na ukatae ati mzazi atanilaani, siongei mambo ya hiyo. Hiyo Mungu amekataa. Sema amen.
Amen.
Eh? Na hiyo verse tumesema kuna kitu tumebakisha. Inywe ciana ewe ya cia imenu nthini wa chao.
Mewe alama museye alama museye nthini wa Mwĩai.
Kwa hivyo amwewe alama museye nthini wa Mwĩai. So wanaweza wakakwambia vitu ambazo haziko ndani ya Mungu. Mzazi kama anavutanga pombe akwambie uvute pombe na ukikataa atakulaani, hiyo laana itakupata.
Curseless curse.
Laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Amen.
Siupigie Bwana makofi.
Nilikwambia usiwahi enda hiyo church, ukikanyanga utajua ni mimi nilikubeba miezi 9. Hiyo ni bure. Hiyo haiendi popote. Sema amen.
Amen.
Mambo inahusiana na Mungu na imani ni vitu personal. Lakini ukishamtenda dhambi na kutotii kwa sheria ya Mungu, anasema dhini wa muya, ndani ya Mungu. Kwa hivyo akikwambia hiyo mkosoe na neno. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi yaliyo hai. Pigia Bwana makofi yaliyo hai. Hallelujah to Jesus. Nasema Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Amen.
Mithali 26 mstari wa 2 unasema, kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama bayubayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kila laana uliyotamkiwa na haina sababu, kuanzia leo mapepo hayatayafuata. Aliyekulaani laana isiyo na sababu, hiyo laana ikamrudie mwenyewe. Ukawe free by fire. Receive.
Amen.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Petro wa pili, 2 Peter chapter 2 verse 14. Wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuandaa roho zisizo imara, mwenye moyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana. Sikia, wana wa ambia mwenzako kuna wana wa laana.
Laana.
Na wana wa laana.
Kuna mtu mtapatana leo, laana haitawahi toka kwako, inaingia kama inaingilia kwa gate. Sema amen. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Number 2, tumetoka laana ya wazazi. Praise the name of the living God.
Amen.
Number 2 ni laana ya dhambi. Sema ukitenda dhambi kuna laana.
Ukitenda dhambi kuna laana.
Laana inapotokana na dhambi, ama hii inayotokana na dhambi hii ni laana inayosababishwa na mtu kutenda dhambi. Yaani mtu anatenda dhambi na hutaki kuziacha hizo dhambi, mwisho wa siku naanguka katika laana. Hata wale ambao wanakiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waliokataa kutubu na waliokataa Mungu, wasioona kanisa kama ni jambo la maana. Wacha hivyo, watu wanasema tuliacha hiyo jambo tulikuwa tunaongea asubuhi ya kwamba hatujaacha Yesu, ni kanisa tuliacha. Hiyo ni dhambi na watu wameingia katika dhambi.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Maana ni Mungu amesema tusiache kukutana pamoja, kumega mkate pamoja. Unaweza mega peke yako? Tuna mega pamoja. Mungu anasema tusiache ushirika. Ushirika huwezi shiriki peke yako, unashirikiana na wapendwa. Sema amen.
Amen.
Ushirika wa brethren. Sema brethren.
Brethren.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na ukiona kila mahali uko na shida na watu, sio watu wako na shida, kuna kitu unafaa uchange kwa maisha yako.
Amen.
Sisemi mahali pabaya usitoroke, usiwahi fungiwa mahali pana dhambi, si ni sawa? Hey, sisema amen.
Amen.
Lakini ushirika ni wa maana. Ambia mwenzako ushirika ni wa maana.
Ushirika ni wa maana.
Hata Mungu ako katika ushirika, ndio amegawanywa mara tatu. Kuna God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Na ondhene meanene vinyane utonyine na utheuni. Sema amen.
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 Ona kilasi cho twakunie. Hallelujah. Ngaino.
Ngai ni veva.
Ngaine beba we no lilwe. Wale wasiosikia nimeuliza watu, who is God? God is spirit. Sema amen.
He doesn't have a beginning.
Mungu ni roho.
Ni roho. Ana mwanzo wala ni Alpha na Omega.
Ana mwanzo na ana mwisho. Yeye ndiye Alpha, ndiye Omega.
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 Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Ndani ya yote.
Ta Yesu umepata vyote.
Ukimpata yeye umepata. Ni Yesu tu, ukimpata umepata vyote. Wengine utawapata wana mali leo na kesho inaisha, mnarudi maskini. Sema amen.
Amen.
Ni Yesu tu, ukimpata umepata vyo.
Umepata vyote.
Hakika yana kwata inavika no bongo wa Satani.
Ngelanga basi.
Kauna atoane na vika. Brother ni wekenga. Ketisi obande ane kavika kwa uketisa mwe yomwe muthenya ucio ngukama kawe. Onajua wetu baby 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 kwa vika bandu wethe inaitwa na ndimo. Unashindwa niliwahi kuwa limao lini na sijaambiwa. Sema shetani ashindwe.
Tania.
Munisamee tu na muendelee kunipenda. Si mnaniombeanga? Anaweza asifiwe. Kwani kuna mtu alienda mahali hakupendwa?
Amna.
Hamna.
Na kila mtu anapenda
Kupendwa.
Kupendwa.
Hata Mkikuyu mmoja aliimba akasema, ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, kaiwa wega ni tondu wa mo. Hata Yesu alitupenza jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu, kisha kamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwamini asifanye nini?
Mwengu.
Sife
Asipotee.
Bali hawe na uzima
wa milele.
Uzima milele.
Sasa hiyo wimbo ya huyo Mkikuyu, stanza ya pili ndio moto, inasema kutire utendete kwendwo, onanie ninyendete kwendwo, onawe niwendete,
Te.
Kwendwa.
wendo wisamata uki. Ipigia Wagikuyu makofi. Wendo wisamata uki. Kiucho takikamba kethia mundu mwe wendo wisama we.
Wendo wisamawe.
Wewe ndio wisa.
Umana wendo wisama ni na kutabiria umunthe wuma ba ukendo nduta endo ingi sitwane ya Yesu.
Amen.
Amen.
Ai.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata Mungu anatakanga
Tumpende.
tumpende.
Ndio.
Nakwambia ukipenda Mungu na upendeze ataachilia vitu kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atarelease vitu. Hata mwanaume ni kama amefanana na Mungu. Mwanaume ukimpenda vizuri ukiwa kama mwanamke, Bwana Yesu asifiwe, hakuna kitu atakunyima.
Amen.
Shida yako umezoea mwanaume, unaonanga madhaifu yake. Wewe ukabawe kwenu mubwa ngo kwenyu sasa unaita mzee, kwenu mnafanana na kuku wote. Hiyo kitu hata siku ile mnapendana atakuwa anakumbuka ulimwambia mnafanananga na kuku. Haitawahi toka. Mwanaume hupenda kupendwa na kuheshimu. I tell you the truth. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu tamu na nzuri kama kupendwa vizuri na mwanamke. Mwanamke akukupenda unakuanga kama umepagawa na mapenzi. I tell you the truth. Lakini kakiwa kisirani, kanafanananga kabisa na shetani, akana tofauti.
Limau.
Afadhali, ni Bible inasema afadhali kukaa kwenye paa ya nyumba ama kona kuliko kukaa nyumba moja na mwanamke kisirani.
Na mwanamke mgomvi.
Haijataja mwanaume. Mwanaume anaweza akawa kisirani na akatulia, lakini mwanamke ni mofaya. Haki munisamee simi. Bible inasema hivyo.
Mwanamke mgomvi.
Mwanamke mgomvi.
Mgomvi, yes. Mwanamke
Mgomvi.
mwanamke
Mgomvi.
Mgomvi.
Haki ukipata mwanamke mgomvi, Bible inasema afadhali ukaange kwenye paa ya nyumba, unalala huko, unakaa huko. Geukia mwenzako muulize uko mama kisirani. Simuniangalie vizuri, kisirani inaonekana hapa, nione nani anakaa kisirani. Amen.
Amen.
Kisirani ya mwanamke ni mbaya.
Kabisa.
Mwanamke akikwambia atakuonyesha kisirani utaona.
Drama.
Drama utaziona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nakwambia akifika hiyo level afadhali kukaa kwenye kona ya nyumba
Kwenye
Kwenye paa.
ama kwa paa.
paa ya nyumba.
Hebu nionyeshe paa ya nyumba iko wapi? Wale wanajua paa.
Huko kwa mabati juu.
Imagine kwa nyumba yako badala ukae sitting room watch TV, afadhali Bible inasema afadhali kwenye paa kuna amani kuliko kukaa na mwanamke mgomvi kwa nyumba. Wanaume semeni we.
Ukialani.
Hata baraza ameongea huko nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwekala kukialani. Kuona kwekala kialani no takwemauka. Ukikuta mzee akuji kwa nyumba mara tatu, kwanza jiangalie. Kisirani ya mwanamke unasikia kama inakudunga hapa, inakudunga hapa, inakudunga macho, inakutoa, inakutoboa hapa. Unaweza pagawa haraka. Maana maneno yakuja kama stima. Wacha hasira, ninaongea ukweli. Puru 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 puru. Nasikianga mwanaume akiongea one word, mwanamke anakuanga ameongea 1000. Wacha niache hiyo area. Nisikose washirika wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Laana ya wizi. Kuna laana ingine ya wizi.
Ya wizi.
Twende hiyo laana. Na hii ni laana ambayo watu huipata kwa kumuibia Mungu fungu la kumi au sadaka, kutotoa malimbuko pia. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Kutomtolea Mungu fungu la kumi, unaweza pigwa na laana. Laana sio tu mchungaji unatolea, ni Mungu. Fungu la kumi, sema amen.
Amen.
Kutotoa laana, Mungu anasema unaweza pigwa na laana.
Na laana.
Na laana. Fungu la kumi limesababisha Wakristo wengi kanisani wapigwe na laana ya Mungu. Ambia mwenzako kuibia Mungu kuna laana.
Kuibia Mungu kuna laana.
Maana mwambie unaweza kuwa uko na kazi, unalipwa,
Unaweza kuwa na kazi,
Unalipwa,
lakini hutoi fungu.
Lakini hutoi fungu.
Hata uelezee Mungu shida zako jinsi ya kutotoa fungu, hawezi akasikia, lazima atakugonga na laana. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna vitu vinakuharibikia, sema hiyo laana ninaitubu
Hiyo laana
Ninaitubu Na ninarudi.
na ninarudi. Lakini pia kuna laana ya wizi wa muda. Pia kuna laana ya wizi wa muda, time. Unaweza ukaibia Mungu muda. Nyinyi wote mnapangana tutakuwa pale saa ngapi?
Saa 3.
Lakini unaibia Mungu. Uliza mwenzako, chachi unakujanga saa ngapi? Geukia mtu tu muulize, unaibianga Mungu muda? Uliza Mungu mwenzako, unaibianga Mungu muda? Tusiende mbali, muulize leo. Muulize leo ulifika saa ngapi? Hizo vitu kwetu si ionekani kama ni kitu, lakini unaweza ukaibia Mungu muda. Wewe kesho kama kazi mnaingianga saa 2, enda saa 4. Alafu mwisho saa zingine nipigie simu nielezee, pastor, niliingia saa 4 wakanipigia salute, wakaniita mheshimiwa. Wewe enda saa 4 na unipigie. Kama huyo ni boss, na Mungu ndiye boss wa maboss. Hapa hakuna kitabu ya kuingia saa ya kuingia na kutoka, lakini kuna mkubwa anajua muda uliowekwa na muda mlioweka nyinyi. Ambia mwenzako, chunga kuibia Mungu muda wake.
Chunga kuibia Mungu muda wake.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah to Jesus.
Amen.
Wengine tumejisahau kwenye swala la muda, na ndio maana unakuta mtu anaweza akaingia kwenye ibada saa 5 na hana shida, na hata akifika ambii Mungu pole, nimefika kuchelewa na ningefika saa inayofaa, na hiyo sio saa iliyopangiwa. Tubu hivi leo na uache kabisa kwa jina la Yesu. Nasema tubu na uache hiyo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Malachi, Malaki 3. Tusomee kitabu cha Malaki. Malachi chapter 3 verse 9 to 10. Sikia vile Bible inasema. Malachi, praise the name of the living God.
Ninyi mumelaaniwa kwa laana.
Sikia vile Bible inasema, ninyi mumelaaniwa kwa laana,
maana mnaniibia mimi na hamu taifa hili lote.
Maana mnaniibia mimi na taifa hili lote.
Leteni zaka kamili.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula Nyumbani mwangu.
ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Baada ya kuleta fungu la kumi kiwe chakula nyumbani mwa Bwana, anasema nini hapo?
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi. Jue kama sitawafungulia madirisha
Muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwe na nafasi ya kutosha Au la.
ya mbinguni na kuwamwagieni hata isiwe nafasi ya kutosha, au la.
Ni sisi tumejinyima baraka za Bwana. Ukitoa fungu la kumi, anafungua madirisha, anakumwagia baraka, ukose mahali pa za kuweka hizo baraka. Sema amen.
Amen.
Inua mikono, sema Mungu leo, nisamehe kukuibia muda, kukuibia zaka, kukuibia malimbuko, kukuibia sadaka za shukrani.
Mungu leo nisamehe kukuibia muda, kukuibia zaka, na malimbuko, Sadaka za shukrani.
Maana ni wewe umejinyima baraka ya kuendelea, ndio umekaa hapo all those years. Praise the name of the living God.
Amen.
Mbinguni utaenda tu, utaenda tu, kutotoa fungu haitakuzuia, lakini hapa utakaa maisha mabaya, utang'ang'ana. Sema amen.
Amen.
Utakuwa unainua mikono inanuka umaskini. Utakuwa unapaka lipstick badala watu wane glory waone ni kama unakaa katuni. Sema amen.
Amen.
Unavaa nguo badala uwe smart, unakaa kama unaenda na levels juu ya aina gani. Kutoa kunasaidia, kuna shape hata destiny ya mtu. Toa wewe kwa akili.
Nini pastor?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza fika mbinguni lakini enda ujaribu Mungu, nataka ndoa. Atakuletea kimang'aa kingine cha aina yake. Kwanza kitajificha na kijifanye kizuri. Shida nini?
Mtoto.
Si anasema baada ya kutoa atatumwagia baraka. Si ndoa ni baraka? Unaweza ukakosa ndoa sababu ya kutotoa fungu. I tell you the truth. Maana ndoa ni baraka. Aliyepata mke amepata kitu chema. Na mwewe baya. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu hapa pasipotoa hapa chapter 2 inasema hivi.
Chapter 2 inasemaje?
Verse 3. Angalieni nitakemea mbegu kwa ajili yenu.
Angalieni nitakemea mbegu kwa ajili yenu. Anamaanisha ukipanda mbegu Mungu anaikemea.
Nami nitapaka nyuso zenu mavi.
Nitapaka nyuso zenu mavi. Kwa sababu chamazia. Wewe unapaka hii poda mnapaka, lakini Mungu anaongeza mavi. Mungu anasema kutotoa fungu la kumi nitapaka nyuso. Uso ni nini? Uso ni utambulisho. Nitapaka. Asemi na nitatuma shetani. Na mimi nitapaka nyuso zenu mavi. Haki alama tumazi ilunguzia kwa mwenu ngoma. Ni mimi nimeongea?
Ni Biblia.
Rudia hapo, ni Biblia.
Acha tuanzie vizuri ndio tuelewe. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kuitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilahani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilahani kwa sababu hamuyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, na hamu mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nao, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii ili agano langu liwe Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Asema Asema Ni Pastor Kyalo ama ni Bwana?
Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Ni Bwana wa majeshi amesema.
Shikilia fungu vile unataka. Mungu anakuja na mavi kiasubuhi pa. Nani akaa na mavi? Hata choo mavi hii tunabeba sisi, tumeitengenezea choo, tunaimwaganga huko. Inamaanisha utatupwa mahali mavi na kaa. Saa hii mtu apakwe mavi, hata mtoto saa hapa ajikunyia hapa, mtu atatolewa nje akabadilishwa. Kweli ama si kweli? Hakutakalika, kila mtu anakaa hivi. Ndio wanaume wanakukaribia wanakaa.
You shall be rejected.
Mpaka unauliza watu kuhani nanuka. Kama utoi unanuka. Nami nitapaka nyuso zenu Haki kuna mtu anauliza pastor, sasa hiyo ametoa wapi?
mafi.
Hiyo haijaandikwa. Soma Bible yako.
Iko kwa Malaki chapter 2.
Malachi chapter 3. Gaukia mwenzako mwambie uko smart.
Uko supu.
Mwambie mtu uko smart.
Kabisa.
Sasa shida ya hii mavi haionekani. Unaweza pakwa, unashindwa kwa nini unatorokewa na watu? Ulipakwa mavi. Unashindwa kwa nini mzee analala kwa kiti, wewe unalala kwa kitanda? Ulipakwa mavi.
Ulipakwa mavi.
Unashindwa kwa nini mbosi anaamuka amekukasirikia bure? Pesa ilikuwa inakuja ikuji, ulipakwa mavi mpaka pesa inatoroka. Mahali kuna mavi ile inakujanga hapo ni kitu moja tu inaitwa inzi. Wacha kuniangalia hivyo. Mahali kuna mavi nini ukuja hapo? Inzi. Watu wote wataondolewa kwa maisha yako, inzi ndio watakufuata. Maana anasema nitapaka. Kama kuna kitu kwa maisha yako hufai kuchezea ni kitu inaitwa fungu na sadaka. Fungu na ati unasema niachie hapo.
Endelea, maana ni neno la Mungu.
Ati na mimi nitapaka
nyuso zenu mavi, na pia hizo sadaka zinapakwa mavi.
Na amesema pia sadaka zako. Wale unatoa pia sadaka zako na si zile Mungu anatarajia. Mungu anaangalianga uwezo wako. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Uwe na 5,000 na unaingia unatafuta ka 50 unaweka. Mungu anapakanga sadaka yako
mafi.
Napakwa mavi. Kuna watu wananiuliza, pastor, ninapatanga pesa hainisaidii. Ninashika mshahara hainisaidii. Nawaambianga hata kwa TikTok, pesa yako ilishapakwa mafi, haitakusaidia.
Na mimi sitishangi watu sadaka wenye waabudu hapa. Sana Yesu asifiwe. Fungu la kumi unapelekeanga mchungaji wako, si ni kweli? Wale ambao mimi ni baba yao ya kiroho wanafaa waniletee fungu la kumi. Wasipotoa, hata ukibakisha, ukienda kwa soko Mungu anaifuata anaipaka mafi. Eh? Unaweka kwa mifuko, na mifuko maandiko inasema mifuko iliyo
Iliyotoboka.
toboka. Unaingiza hapa inaanguka chini. Kwa sababu ni mfuko uliotoboka. Hakuna kitu mbaya kama pesa zako ipakwe mavi. Haitakusaidia. Inamaanisha utapata, haitawahi kusaidia. Hautapea Mungu, lakini hakuna atakuwa na hasara. Ni wewe. Atakaye kuwa na hasara ni wewe. Usipotoa, aliye na hasara ni wewe. Si Mungu na si pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ule mwezi watu hawatoi fungu kabisa na wamekataa kutoa fungu. Sikiza nikwambie, Mungu huguzanga mtu mmoja, ninashangaa. Anatuma pesa na zinatosheleza kila kitu. Mama mmoja amenipigia simu juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, mtu wa Mungu niombee. Nikiangalia hiyo namba si ya Kenya. Akaniambia naenda kufanyiwa upasuaji, lakini nakufuata sana kwa mitandao. Naomba uniombee. Nikamwambia mami, weka mkono hapo na kutamkia kwa jina la Yesu. Huyu Mungu anayeondoa kwa uchungu aondoe na akutendee. Praise the name of the living God.
Amen.
Baada ya hiyo akaniambia, pastor, nimetoka kwa upasuaji. Mimi ni mwenyeji wa Amerika. Naishi Marekani. Na ninaomba nitume sadaka. Nikamwambia tuma tu kwa hiyo namba umenipigia nayo. Nikaona tu pesa mzuri. Na nikafanyia mke wangu shopping. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda nikalipa nyumba yangu. Amen. Amen. We unakunja, Mungu anazidi kupaka nini? Kumbusha mtu, mwambie usikasirike, Mungu ndio paka mavi, si pastor. Na kitu kibaya mpaka amesema uso, uso.
Uso mavi.
Kijana, usiende kuposa msichana kama hutoi tithe. Siku ya kwanza atakukubali, ya tatu anakublock. Ulipakwa mavi kitambo. Mungu anaangalia hii ni sample inaitwa. Hata akiona njia unapita anaama. Wacha nitoke. Haya, laana za ukoo, sema ukoo.
Go.
Praise the name of the living God. Hizi ni laana ambazo zimesababishwa na wahenga wa ukoo pamoja na mababu zetu. Zamani zile vitu zilikuwa za ujinga sana babu zetu walizofanya, maana hawakumjua Mungu, wakategemea miungu mingine kama miti, wakaabudu kwa mawe, wakatoa kafara mizimu na majini. Na hivyo kuna mikataba ambayo waliingia, mfano wakaua watu, wakakunywa damu bichi, damu za ng'ombe, damu za minyama, ambayo hivi ni kinyume na utaratibu wa Mungu. Na hiyo tunatakiwa kutubu kwa ajili ya ukoo. Inua mikono, sema Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya ukoo wetu.
Kwa ajili ya ukoo wetu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mtu kuna laana za ukoo.
Kuna laana za ukoo.
Hallelujah.
Amen.
Unakuta walikunywa damu, walifanya vitu, walifanya vituko, waliabudu, walitoa kafara. Maana maandiko inasema hivi, kuna laana ambazo zinafuata watu sababu ya ukoo. Leo Mungu akutenganisha na laana za ukoo.
Yes.
Laana za ukoo, hata kama tunazo tulirithi kwa babu zetu, tunatembea nazo, hiyo laana iondolewe.
Yes. Yes.
Yaani unanyamaza nikisema laana ya ukoo ikuachilie, sema iniachilie.
Iniachilie.
Haitanifuata.
Haitanifuata.
Laana za babu yangu, laana za baba, laana za mama, shosho, laana zake hazitanifuata.
Laana babu yangu. Laana za baba. Laana za mama. Mama. Hazitanifuata.
Zimekataa laana zao.
Zimekataa laana zao.
Kama waliishi kwa magonjwa, sitapigwa na magonjwa.
Yes.
Hizo laana zipigwe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ingine ni laana za wachawi. Ambia mtu kuna laana za wachawi.
Laana za wachawi.
Laana za wachawi.
Wachawi.
Laana za wachawi. Hizi ni laana zinazotokana na wachawi wenyewe. Yaani wanakutafuta sababu ili tu usijenge. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakupige kwa laana. Wachawi ni watu kabisa, lakini wao wamekubaliana na shetani kuzitenda Kazi za uovu za kichawi. Na ndio hapa nataka nikufundishe, wachawi wameingia na wamesaini mikataba kabisa kwa shetani. Mfano, wanakwambia mtu nipe wanamwambia nipe nguvu za kuroga huyu mtu, nipe nguvu za kuondoa huyu kazi. Anaenda kwa mganga usiku wa kienyeji, anaenda kumwambia nipe nguvu niharibie huyu, amepromotiwa sana. Kila laana ya wachawi leo ipigwe. Wanaokufuata kazini na uchawi, laana zao zipigwe.
Yes.
Wasiokupenda na wanakuharibia, hizo laana zipigwe.
Yes.
Jesus.
Mtu anaweza akaona uko na raha kwa ndoa akakupiga na laana ya uchawi. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukawa kila mtu unakutana na yeye, maana kuna laana. Praise the name of the living God.
Amen.
Aendelei. Unaweza pigwa na laana ya kifo. Kila mwanaume ama mwanamke ataingia kwa maisha yako lazima atazikwa. Eh? Una date date mtu na mjawahi kuoana, ni kamrembo kanakufa bure kwa sababu yako, kameingia kwa covenant. The moment umesema yes kwa mtu, mumeingia kwa maagano. Amen. Amen.
Amen.
Ulikuwa unakaa vizuri, unakuta zile mawigi zako zote zimechukuliwa, ziko kwa choo na ujui nani alichukua. Uliingia kwa covenant na mtu ambaye ana laana za kichawi. Sema amen.
Amen.
Unaingia tu kwa mtu kwa maisha yako, unaanza kuona ukiwa na spiritual wife, spiritual husband, sababu kuna laana za kichawi. Sema amen.
Amen.
Mkikutana watu wawili, lazima muende kwa mchungaji, mtenganishwe, kila mtu na vitu vinamwandama vinamfuata. Unaweza ukawa na relationship na mtu ambaye ndoa ilimkataa, ukitoka hapo spirit inakuingia, hautawahi, utapendwa, utakubalika, utakuwa, lakini ndoa uliingia kwa covenant na mtu. Sema Mungu niondolee maagano ya kipepo inayonizuia.
Mungu niondolee maagano ya kipepo
Inayonizuia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza wekewa laana za kichawi, wewe unashikanga vitu, unashika na kupoteza pesa inaingia. Unajua kuna mtu hapa hata tumpe milioni 10 hapa ataishia kwa umaskini. Kweli ama si kweli? Praise the name of the living God. Yule mtu nilikuwa nawaambia asubuhi, yule mchungaji alioperate maisha ya milionea. Driver wake alikuwa anatuambia alipoona amekuja kuchotwa, yeye alichukua magari, alichukua gari moja akaenda akaficha, akarudi akachukua funguo nyingine, akachukua gari ya pili, zile zingine zikaokotwa zote. Ukisikia mtu kwa compound kunahesabiwa magari, sio ni mtu amebarikiwa. Nikasikia na hizo pesa zote na hizo zili zote hakununua mahali ajenge, mpaka kwao shagua kujenga. Leo anaishi hata kwa squatter. Unaweza barikiwa lakini uko chini ya laana. Laana inaweza kataa ujenge. Geukia mwenzako muulize, umejenga?
Umejenga?
Eh? Na wewe ukianza kujenga na unatafuna fungu la 10, Mungu anapaka kila mahali unaweka pesa yako, anapaka mavi. Si umesema mpaka sadaka zako? Yeah.
Eh.
Ukaambia haka kasumba ka nguku kwa musi withie nguku. Unangojewa zinaingia zinaingia zinanona. Mtu anakuja kesho yake anabeba zote za ile ulikuwa unapangia kuuza.
Kamungu.
Eh? Kana kamungu kako kakaiti langazionde. Sababu kila kitu utafanya itapakwa mavi. Wacha nirutoke huko. Hapo hani umetuweza hapo kwa kupakwa mpaka kwa sadaka.
Kuna ingine kali sana.
Eh. Yenye hukusema?
Inasema hivi.
Eh.
Mumepanda mbegu nyingi mkafuna kidogo.
Eh.
Munakula lakini hamshibi.
Eh.
Munakunywa lakini
Simamia hapo. Mnakula mpaka mfanye nini?
Hamshibi.
Hebu ya anyie ya kamwatu. Eh, endelea.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na kivinywaji.
Eh.
Mnajifika nguo lakini hapana onaye moto.
Eh.
Na yeye
Ukeke amabula nana na no wikumbete. Hii laana ya Mungu ni mbaya.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Eh. Anapata mshahara lakini anautia kwenye
mfuko uliotoboka toboka.
Maana yake
anapata tu ikienda.
Anapata ikienda.
Eh.
Ndio hiyo. Ambia mtu
ni Mungu mwenyewe anasema.
Ambia, geukia mwenzako mwambie si shetani. Ni Mungu.
Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu.
Sitafakarini. Ambia mwenzako esilie mwanao.
Esilie mwanao.
Zitafakarini njia Haya, si mimi.
zenu.
Hata huko nilikuwa nimetoka, hani ndiye ananirudisha. Imeguza yeye sana hiyo kitu. Wachawi wanaingia na wamesaini mikataba. Ambia mwenzako wamesaini mikataba.
Wamesaini mikataba.
Mashetani wakiitwa wanapanda, wanatoka kule kwenye mashimo kuzimu, na wanakuja kusikiliza ni nini mganga anasema. Wakati mtu anaenda kwa uganga na kufanya hizo vitu, mapepo yanainukanga. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Yeyote atakayeenda usiku kwa mganga wa kienyeji kukufungia maisha yako, hayo mapepo yakitoka kuzimu yaende yakamnyonge yeye.
Yes.
Na wewe ukabaki salama kwa jina la Yesu.
Yes.
Akituma nyoka, nyoka zikamkula yeye na watoto wake.
Amen.
Na wewe ukawe salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wewe upande wa Mungu tafakari njia
zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu atuepushane na laana.
Ndio.
Hiyo laana ya mwisho ni gani? Wacha niangalie. Nitakuja kuwafunza in details baadaye. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini muda wangu umeisha, simama kwa miguu yako. Muda wako umeisha, muda wangu umeisha, simama kwa miguu yako. Na unaposimama vunja kila laana inayokufuata ukitafakari njia zako. Vunja kila laana inayofuata maisha yako, ivunje kwa jina la Yesu. Ivunje kwa jina la Yesu Kristo. Mazakatalabaria lola libadoshi alabazaya labadadadadasa. Loli lareshi alabasakatalabasa. Thank you Jesus. Inua mikono, funga macho yako. Inua mikono juu, funga macho yako. Mungu ananiambia huyu mtu aokolewe siku ya leo na afunguliwe. Umekuwa ukiota na misiba, misiba, kifo. Wengine umekuwa hata sometimes unajiota mwenyewe umekufa, mtu fulani amekufa. Mungu ananiambia nikemee roho ya mauti, maana ndani ya miezi isiyopungua 6 kunaweza tokea maafa. Inua mikono, sema nafuta laana ya kifo katika jina la Yesu. Ukimuotea mtu aliyekufa, ukiotea mtu kifo, unaota fulani amezikwa, unaotea mume wako amekufa, unajiota umekufa, hiyo ni kitu imefunguka, ni mlango umefunguka, na mtu asipo deal nayo, hiyo ni ndoto huwa inaoperate chini ya 6 months, chini ya miezi 6 maafa inapatikana. Sijui kwa nini nimeongea hiyo kitu. Umeotea mtoto wako amekufa, umeotea mume wako amekufa, umeotea mtu fulani amekufa. Inua mikono juu. Ninafuta hiyo laana ambayo imeachiliwa ya kifo.
Kwa jina la Yesu.
Chini ya miezi 6, chini ya miezi 6, hiyo laana ipigwe.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Roho ya kifo ishindwe kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Roho ya kifo ishindwe kwa jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Roho ya kifo ishindwe kwa jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Funga macho yako, teremsha mkono chini. Mungu ananiambia kila mmoja funga macho. Umeotea, sijui ni nani umeotea, lakini nasikia hiyo kitu inadisturb. Hata nikiwa pale chini nikihubiri, nilikuwa nasikia na I'm disturbed, nikemee hiyo roho. Kuna kifo kimepangwa chini ya miezi 6. Ni wewe umeota hiyo ndoto, nyosha mkono juu popote ulipo na useme nimekataa. Wherever you are, hapo sema nimekataa kifo. Sema nimekataa kifo. I can feel it.
Yes.
Nimekataa. Bwana Yesu, ndoto hii ni ndoto inafanyanga kazi chini ya 6 months.
Yes.
Kuna watu wameota hiyo ndoto, kumbe kuna mipango imepangwa.
Yes.
Ninasambaratisha roho ya kifo.
Yes.
Nasambaratisha roho ya kifo.
Yes.
Nasambaratisha hiyo mlango wa kifo uliofunguka.
Yes.
Na ninaachilia baraka.
Yes.
Hiyo laana ipigwe.
Ipigwe.
Hiyo roho iondoke.
Iondoke.
Hiyo kifo iliyopangwa ninaipangua.
Yes.
In the name of Jesus.
Jesus.
Sema hakuna mtu atakufa.
Hamna mtu atakayekufa.
Wote wataishi.
Wote wataishi.
Wasimulie matendo makuu ya Bwana.
Wasimulie matendo makuu Ya Bwana.
Hapo kila mmoja inua mikono tushukuru Bwana. Nasikia moyo wangu uko na amani sasa. Inua mikono, shukuru Bwana kwa kuondoa hiyo roho. Kwa kuondoa hiyo roho. Kwa kuondoa hiyo roho. Sijui kwa nini ilikuwa imekuja kwa uzito hivyo. Ashukuru Mungu, ambia Bwana ni asante, maana kwetu hakutakuwa na maafa. Kwa marafiki zangu, kile shetani alikuwa amepanga kimesambaratika. Kimesambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Kusambaratishwa kwa jina la Yesu. Rabadoza kataya labazaya, rabashia labazaya, mazakata labazanda, rabaza. Omba, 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 kila moja omba. Ribashika zukataya laba, lazataya labazika, mashatalabazanda, lalibadoshia laba, la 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 labazanda. In the name of Jesus, Holy Ghost fire. Ndoto ya kufanya mapenzi usingizini. Ndoto ya kufanya mapenzi usingizini, kuota unafanya mapenzi inaashiria muunganiko wa kiroho, agano la kiroho ambalo linaweza kuathiri maisha yako, na mara nyingi inaonyesha mashambulizi ya kiroho ambayo yanalenga kukuchelewesha mafanikio. Ukiota unafanya mapenzi na spiritual wife, spiritual husband, hiyo ni kitu inakuja kukuchelewesha. Kama kuna watu inafaa mupatane na wao, jua unacheleweshwa. Kama kuna pesa ilikuwa inakuja, kama kuna opportunity ilikuwa inakuja, inalenga kukuchelewesha, inakuja kukuharibia, inakuja kuchelewesha mafanikio, inakuja kuharibu mahusiano, au inakuja kufunga neema ya mtu. Kuna neema imekuwa ikifungwa, hiyo ndoto ipigwe masaa haya, hiyo ndoto ipigwe masaa haya.
Pigwa masaa haya.
Ni muhimu kuimarisha maombi na kuweka ulinzi. Mungu ananiambia wengi unaota ndoto hii unahitaji ulinzi. Na kama hii ndoto inakusumbua, wale mko hapa na wenye mnanitazama kwa mitandao, iwe ni TikTok iwe ni Facebook, wengi hauna ulinzi. Inahitajika usimamishe sadaka inayoitwa ya ulinzi, dhabihu inayoitwa ya ulinzi, na ukafanyiwe maombi. Inua mikono, sema you spiritual husband.
You spiritual husband.
Inua mikono, sema you spiritual wife.
Spiritual wife.
Wewe mwanaume wa kiroho, Wewe mwanamke wa kiroho, ninakukataa leo.
Mwanaume wa kiroho. Wewe mwanamke wa kiroho. Ninakukataa leo.
Pigwa na radi ya moto.
Pigwa na radi ya moto.
Nakukataa leo.
Nakukataa leo.
Nakukataa leo.
Nakukataa leo.
Pigwa na radi.
Pigwa na radi.
Pigwa na radi.
Pigwa na radi.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha hiyo mikono. Every spiritual husband, I arrest you now.
Yes. I arrest you now.
Every spiritual wife, I arrest you now.
Yes. I arrest you now.
Every spiritual husband, I arrest you now.
Yes. I arrest you now.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Hautazuia watu kufanya ndoa.
Yes.
Hautazuia watu kufanikiwa.
Yes.
Hautazuia watu kupata miradi.
Hautazuia.
Hautazuia watu mafanikio na opportunities.
Yes.
Sema Mungu, nimejua leo hii inakujanga wakati kuna mlango unafunguka.
Mungu, nimejua leo inakujanga wakati Kuna mlango umefunguka.
Ukipata new boyfriend uote hiyo ndoto, jua hiyo mambo ya ndoa imeharibiwa. Punguza hiyo. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa unaenda interview na uote na spiritual wife, spiritual husband, jua umemaliziwa mapema. Kimbia madhabahuni haraka, toa sadaka. Kuna vitu hautatoa hata ufanyiwe ibada za aina gani bila kuinua sacrifice.
Yes.
Mimi nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na hizi ndoto nyingi, jua madhabahu yako ya kiroho haina nguvu. Anza kutafuta sacrifice na uinue sacrifices. Kama umeombewa mambo ya spiritual wife, spiritual husband na haijawahi sikia, madhabahu yako ni ya vifu. Tafuta sadaka, inua sacrifice. Madhabahu hainuli yangu na siku moja.
Hapana.
Sema amen.
Amen.
Huwezi sema mwezi jana, mwaka jana niliinua madhabahu. Madhabahu huinuliwa kila wakati Mungu anakuinua, jenga madhabahu yako. Sema amen.
Amen.
Kila wakati ukifanikiwa, inua madhabahu.
Madhabahu.
Inua madhabahu. Haleluya.
Amen.
Tumetoka ukoo ambazo zina madhabahu mingi. Watu wa ukoo walikataa Mungu, waliinua vitu. Umekutana na watu wana madhabahu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukajipata umeingizwa kwenye covenant bila wewe kujua.
Yes.
Ndio maana tunatoanga sacrifices. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mama amenipigia simu juzi, aniambia, "Man of God, niruhusu leo nikuite daddy." Nikamuuliza, "Uko wapi?" Akaniambia sijui ako country gani, nafikiri ananitazama. Aniambia, "Nikiosha vyombo mi nawekanga TikTok na kutazama. Where you are my father." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niruhusu, saa hiyo ni miezi kama 3 imepita, niruhusu niwe natoa fungu langu la 10 kwako. Nikamwambia kama ni Mungu amekuzungumzia fanya hivyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kitu ya Mungu hudumu. Sema amen.
Amen.
Leo imeisha sijui ni 3 months ama ni 4 months. Every month anaweka fungu lake la 10 na kwa mataifa ya nchi.
Amen.
Na niambia, because you are my spiritual father, I watch you na kusikiza kila Jumapili ukihubiri. Hallelujah.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watoto wangu wa kiroho, wanangu wote hata kwa mitandao, I bless you in the name of Jesus.
In Jesus' name.
Wale hutuma dhabihu na sadaka zao kwenye haya madhabahu, I bless you in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I bless you in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sikia na nyinyi washirika wangu na mlio hapa na mnaonitazama, aliyekutumia laana ya kila aina, I break that curse in the name of Jesus.
Jesus name.
Laana ya kutolewa, I break it in the name of Jesus.
Pigwa kwa damu ya Yesu.
Laana ya kutolewa, I break it in the name of Jesus.
Ipigwa kwa damu ya Yesu.
Laana ya kutopiga hatua, I break it in the name of Jesus.
Ipigwa kwa damu ya Yesu.
Laana za wachawi, die by fire.
In Jesus' mighty name.
Lose them in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka.
Yes.
Ndoto za kulishwa chakula ama kukunywa vitu ambavyo hazieleweki, unaingizwa kwenye mikataba ya kiroho. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Ndoto za kulishwa na kukula vitu, wale wanakulisha ni mawakala wa kishetani. Na kukulisha unaingizangwa kwenye mikataba ya kiroho. Na inamaanisha kuna vitu vinaondolewa, vingine vikipandwa kwa maisha yako. Wengi ambao ulishwa chakula usiku wanakuanga na mili iko na matatizo. Hautokangi kwa magonjwa. Unaingizwa kwenye covenants. Unaweza ingiziwa mume wa kiroho kupitia kulishwa chakula usiku. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ukiota hiyo ndoto kemea. Na kama una uwezo kuanzia hiyo siku usikule, maliza hiyo siku mzima bila kukula.
Yes.
Ukikatana na hiyo ndoto.
Yes.
Ya kulishwa chakula, kulishwa manyama, kukunyishwa vitu. Umekunywa kitu na ujui nini umekunyishwa. Saa ile unakunywa spiritually, kuna wakala wa giza ako hapo ndiye anakulisha hizo vitu. Anakunywesha hizo vitu. Wakikutafuta wakukosa, watakuja kukulisha vitu usiku. Ulikuwa mwimbaji, ulikuwa muombaji, uanze kulishwa. Number 1, wana paralyze anga yako ya kiroho. Ukilishwa hizo vitu, kama ulikuwa unapenda chacha, hutapenda. Maana hali yako ya kiroho inafifia. Wengi ambao walikuwa wanaomba na leo hawaombi, hizo ndoto walianguka. Baada ya kulishwa hakuna maombi, moto wa maombi unazimwa. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mikataba ya kulishwa vitu.
Mikataba ya kulishwa vitu.
na Mawakala wa giza.
Na mawakala wa giza.
Leo isambaratike.
Leo isambaratike.
Inua mikono, sema kama nimeingizwa kwenye covenant.
Kama nimeingizwa kwenye covenant.
Kupitia kulishwa usiku.
Kupitia kulishwa usiku.
Hizo mikataba.
Hizo mikataba.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Zivunjike.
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 Na wengine kudhibitisha kuna madhabahu kwenu ni wakati unaota ndoto za makaburini. Sema makaburini.
Makaburini.
Kuona watu waliokufa wako hai, unajiona ukiongea na wao. Hiyo ni ndoto mbaya. Ndoto ya vifo ni vita dhidi ya uzima, afya, pia muda wako, pia mafanikio. Kuona damu, wale huona damu katika ndoto, damu inaashirianga covenant, maagano. Praise the name of the living God.
Amen.
Damu ni maagano. Damu ya Yesu iliyomwagika tunaambiwa ya kwamba ni damu ya agano. Sema agano.
Agano.
Ile damu inafaa kuwa kwa maisha yako ni blood of Jesus.
Yes.
Usiende kufanyiwa ibada na mnyama na mnyama akatwe atoe damu, umemaliziwa vizuri. Wale mnapeleka mbuzi na ng'ombe zinaanza kukatwa pale, zinachinjwa, zinawekwa, mnaambiwa ni sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ni ushetani na ni kuingizwa kwa mapepo. Ukitaka kutoa sasa, mbona mnaniangalia na huruma nyingi? Ama ulipeleka? Kama ulipelekea nabii fulani wa uongo mbuzi na huja niletea hapa wewe. Mimi niletee nikakule vizuri nifurahie.
Lakini ukipeleka kuku na ichinjwe iwekelewe pale, hiyo damu imemwaga ukiwa mbele yako na inafanywa, umeingizwa kwenye ibada za sanamu, umeingizwa kwenye covenant. Damu ni uhai. Mungu hawezi tukataza kula vitu na damu yake na tuwe anataka tumtolee. Hizo zilikuwa ni ibada za zamani. Sema Mungu, I repent.
My Father, I repent.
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 In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Sema natubu.
Natubu Baba.
Sitarudi huko.
Sitarudi huko.
Kama baba yangu alitoa sadaka kwa mganga wa kienyeji, kwa diviners, ameniunganisha bila kujua.
Yes. Kwa mganga wa kienyeji, kwa diviner, Kaniunganisha bila kujua.
Najitoa kwa mikataba ya babu zangu, baba zangu, mama zangu.
Najitoa kwenye mikataba ya babu zangu, baba zangu, Mama zangu.
Hiyo mikataba waliinua, Ninajitoa kwa jina la Yesu.
Mikataba waliinua. Najitoa Kwa jina la Yesu.
Funga macho yako. Kuna vitu nimetamka na umekamatwa kwa njia moja ama ingine kabisa. Unalala, unaamuka, unajua kabisa haukuwa peke yako, na huyu hakuwa your boyfriend, na hakuwa your husband, na hakuwa your wife. Umefanyishwa tendo la ndoa. Hizi ndoto zinaonyesha vitu vingi katika ulimwengu wa kiroho. Mwingine ameota ana meno, meno imetolewa ama inatingika yote. Unaambiwa umeondolewa nguvu za kiroho, nguvu za kukufanya utajirike zimeondolewa. Umeondolewa watu wa muhimu kwa maisha yako. Hiyo ni ndoto ya kukuonyesha unaisha, you are alone, hauna njia. Kuna vitu nimetaja vingi na unasikia unataka maombi, kimbia mbele kwa madhabahu. Kweli wewe ni
Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejitwika utukufu, wewe ni Mungu.
Imagine mpaka wa leo una watoto wanne na unaota ndoto za kurudi shuleni, unaota bado ukifanya mitihani. Hiyo ni ishara ya kuonyesha nyota yako ilifungwa zamani. Wewe hauna hata nyota. Hata ndoa kama ni tamu itaenda kuharibika. Ndoto ya kuota ukifanya mitihani, ukirudi shuleni, ukiwa kule ushago, ukiwa nyumba ya zamani, ile kazi ulikuwa unanyanyaswa, unafinyiliwa, unaotanga ukiwa huko, maisha ya zamani. Hiyo ni spirit ya kukurudisha nyuma kimafanikio. Kataa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna mtu amefunga nyota yako mahali, hatua zako zimekamatwa, hautawahi piga hatua, hautaweza. Ndio unapambana, kila kazi unafanya ni ya kung'ang'ana. Na kama saa hii maisha yako yako mazuri, jua you are limited. Mapepo hayataki kuona ukienda mbele. Akishetani shetani tu siashindwe. Kwa nini Mungu hukutengeneza shetani akufe tu siku moja? Ama atachomwa na ziwa la moto, teketee kabisa kwa jina la Yesu. Kurudi nyumbani, shuleni, kijijini, nyumba ya zamani inaashiria maisha ya kurudishwa nyuma, na hiyo ni vita dhidi ya hatua mpya ulioafikia. Hatua mpya yeyote ukifanya wote, ukifanya mitihani wote, nyumba ya zamani wote, ukiwa ushago na umepata ka project kapya, ako akasongi kanafurushwa kabisa, wanaangalia mitandao yako. Na hizi ndoto ni baadhi ya ndoto zinatakanga utafute sacrifice kwa wakati wako, tafuta dhabihu mpendwa. Mimi sikwambiangi hivyo maana nina haja na dhabihu, na mimi nimekuambia Mungu mambo yangu ameshapanga. Hata watu wasipotoa sadaka fungu la 10, Mungu guza watu wananitumia. Praise the name of the living God.
Amen.
Siku moja ingine tulikuwa last year, wacheni niwaambie, last year tulikuwa tunaenda pastors wengi kutoka Kitengela, tulikuwa kwa sababu ya kuhubiri mwaka mzima si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema siku 3 tuende na wake zetu tupumzike Mombasa. Nikashindwa nitaenda haje. Nikaambia mke wangu, jambo siwezi sema, siwezi ambia kanisa wanichangie pesa niende Mombasa, siwezi. Afadhali tukae, hatutaenda. Na tukakaa. Lakini kiamini Mungu anaweza tengeneza njia. Praise the name of the living God. Wacha nikuambie, wacha nikuambie. Siku moja nikapata ka breakthrough ka pesa, Nikatoa pesa za hoteli, hoteli likalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Na si hoteli kidogo, ni hoteli nzuri, wachungaji waende wakae vizuri, wakule siku 3 na warudi wakitafakari wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikasema siambii mtu, wacha nikwambie. Nilikata nauli ya kwenda na wachungaji wengine SGR ile tutaondoka nayo. Tulikuwa tunaondoka saa 4 ya usiku. Tunaenda pale Kitengela, tunachukuliwa na gari tunapelekwa SGR. Wacha nikwambie, nikimaliza kuhubiri kwa ibada ya hiyo siku tunaenda. Kumaliza hiyo, tungeenda lakini sina pesa hata ya kufurahisha mke wangu huko. Na hakuna kitu mbaya kukaa na mtu empty handed. Hiyo ni laana ninakataanga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumaliza ibada, mtu mmoja na si mshirika hapa alinitumia 70,000. 70, sisemi 7,000, 70K. Nikaambia my wife, ongezea Jaden twende naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona vile Mungu wangu anafanyanga?
Ndio.
Nikilia siku tu, maana nimeangalia nikaona kwa sanduku ile mchungaji anakulanga hapa, usiwahi danganywa na mtu. Hizi bahasha mkiweka hapo ndio chakula yangu. Hakuna malaika atakuja na furahi samaki imechomwa ni hii ndio nyinyi ndio mnaletanga ile nakula. Saa ingine naangalianga hiyo, natoa machozi, naambia Bwana, hii ndio nimepewa leo, unasemaje? Mungu anaguza mtu mmoja. Si niseme tu initoke nikiwaombea.
Sema ikutoke.
Mimi nimejaa upendo mwingi sana. Nawaombeanga mambo mazuri. Mke wangu ukimuuliza atakwambia nawapenda sana.
Amen.
Mungu akikubariki uko na kazi unafanya tu na ulipwe fungu la ulipwe tu. Niletee tu fungu la 10.
Amen.
Usikose kutoa zaka na sadaka. Siwafichi haziendangi mbinguni.
Kweli.
Hizo ndizo Mungu amenipatia.
Amen.
Na mimi sikulangi haramu. Amen.
Amen.
Hiyo tu ndio Mungu ameniruhusu.
Yes.
Wakati umeninyima hiyo, anyu utatusomea hiyo tena Sunday.
Nitakusomea pastor.
Si unajua mtu anapakwa nini?
Mafi.
Ile pesa unabakisha na ulikataa kutoa, nayo tumeambiwa na yayo inapakwa nini?
Mafi.
Imagine uso umepakwa mafi, pesa yako mshahara imepakwa mafi. Utatokea wapi? Unanunua mzigo, mzigo unapotea. Unanunua trouser, panya inauma hapa nyuma. Sasa kwa nini haiumangi chini? Ishindwe kabisa. Inua mikono juu. Kuna watu Mungu anawatoa. Adui alikuwa amepanga kifo kwenu within 6 months. Wengine kuna roho ya kukurudisha nyuma. Wengine unajipata na mpenzi wa kiroho. Hizo ni vitu vimefunga nyota yako, vinaashiria. Kuna vitu vinatengenezewa kwa ufalme wa giza na vinatumwa kwa maisha yako. Mungu, hawa waliotokea, hata kama si wengine siwaguzi kwa mkono wangu, waondolee kile kimewafunga. Kuna mtu hapa anafaa kuwa ameshajenga nyumba yake, lakini adui alikamata mawazo yake, alishafunga mawazo yake. Ninatamka kuanzia leo wabarikiwe.
Amen.
Ninawabariki tu.
Yes.
Ninatangaza waendelee.
Yes.
Natangaza wafanikiwe tu.
Yes.
Milango iwafungukie.
Yes.
Milango iwafungukie.
Yes.
Milango iwafungukie.
Yes.
Hiyo ndoto ya kurudishwa nyuma.
Yes.
Hizo vitu vya kufanya mitihani kila saa.
Yes.
Kung'ang'ana na nyumba ya zamani.
Yes.
Kujiona na maisha ya zamani.
Yes.
Hizo ndoto zishindwe.
Kwa jina la Yesu.
Zipigwe.
Yes.
Endea baraka yako leo. Mungu akuweke huru. Endea baraka yako. Mungu akuweke huru. Endea baraka yako. Mungu akuweke huru. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Mungu leo akupe kibali na baraka. Endea baraka yako.
Yes.
Mungu amekukumbuka leo. Hiyo ndoto imeshindwa leo.
Yes.
Hiyo ndoto imeshindwa leo.
Yes.
Hizo ndoto zimeshindwa leo.
Yes.
Pokea baraka na uendelee kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hizo ndoto zishindwe leo.
Yes.
Pokea baraka, hizo ndoto zishindwe.
Yes.
Pokea baraka, pokea baraka na uendelee kwa jina la Yesu. Pokea baraka, hiyo ndoto ishindwe in the name of Jesus. Nipe anointing hapa. Alienda wapi? Mguu iko aje? Kanyanga hapa juu. Toa viatu. Toa Viatu. Mazakatalabayantalabasa. Hii ni nini mama? Moto wa mapepo na wachawi, kukanyangishwa vitu na kurukishwa vitu. Kuwe na mtu chini yake jameni, kuwe na mtu hapa chini, kuwe na mtu hapa chini, kuwe na mtu ni yes. Inua mikono juu. Shetani mulimkanyangisha mahali na mkabeba mchanga ili mumpige na magonjwa. Ndio leo nimemkanyangisha juu ya madhabahu. Wewe uliyebeba udongo wake wa nyayo zake, na kulaani dakika hii, na kulaani, rudisha nyayo za miguu yake, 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 rudisha nyayo za miguu yake. Ondoa hiyo joto umeweka juu yake, ondoa hiyo laana, ondoa hiyo laana ya magonjwa, ondoa hiyo laana ya magonjwa, ondoa hiyo laana ya magonjwa, ondoa hiyo laana ya magonjwa. Semeni toa. Ninaachilia power, ninaachilia power, ninaondoa kila laana. Rejesha miguu yake, rejesha miguu yake. Yes, rejesha. I set you free. I set you free today. Ninakuondolea mateso, roho ya kukataliwa, roho ya kupigwa vita, roho ya kudharauliwa, ipigwe kwa jina la Yesu. Ninakuondolea kila roho iliyotumwa kwako na kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Madhabahu zilizoinuliwa zinazopambana na uzao wako, uzao wako, navunja hiyo covenant, navunja hiyo covenant. Achilieni maisha yake, achilieni maisha ya huyu mtoto. Ninamfuta kwenye vitabu vyenu, vitabu vya ukoo. Huyu mtoto namtoa kwa vitabu vya ukoo, vitabu vya ukoo. Mwagia huyu mtoto anointing. Vitabu vya ukoo ninamtoa, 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 ninamtoa in the name of Jesus. Asionekane na mizimu ya ukoo, asionekane na wachawi, asionekane na wale winda hatima za watoto. Nyota ya huyu mtoto haitatumika na watu. Mungu, hifadhi nyota ya huyu mtoto, hifadhi nyota ya huyu mtoto kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na ubarikiwe in the name of Jesus. Uko walikuweka ninakutoa, uko walikuweka ninakutoa, uko walikuweka ninakutoa kwa jina la Yesu. Uko walikutoa walikuweka na kutoa. Power! Maagano ya mwezi wa nane, mikataba ya mwezi wa nane. Kuna maagano hapa, maagano ya mwezi wa nane. Amutampitisha vile mnataka nyinyi, mumrudishie watoto wake wakae mikononi mwake. Chukua, chukua, chukua watoto, chukua watoto wako, chukua watoto wako, chukua watoto wako. Uko walipelekwa ninawatoa, uko walifungiwa ninawatoa. Hiyo nyota yao irudishwe, maisha yao irudishwe, maisha yao irudishwe. Nyota ya watoto, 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 watoto ndio baraka yako, lakini ndio wanaandamwa, ndio wanaandamwa. Walisema watakuweza kupitia watoto, hawatakunyang'anya kile wamepanga. Ninapangua. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. 1 2 3. I set you free. Kile walikuibia na kurudishia. Huyo mumweke watu hapo, akae hapo tu asiende. Yes. In Jesus mighty name. Na kukomboa leo in Jesus name. Endelea. Na kukomboa leo in Jesus name. Ukaendelee. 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 Kumbe una nyota kubwa wewe. Nyota yako ing'ae. Vita ambavyo napitia ni juu ya nyota. Nyota yako ni kubwa. Nyota yako ni kubwa. Naiwasha. Naiwasha. Nyota yako ionekane na watu wakuje kwa maisha yako na ubarikiwe. In Jesus name. Naitwa inua mikono juu.
Tuseme ni kilio.